So ladies and gentlemen, kuna jamaa ambaye anajiita Atuoli, nafikiri wengi mnamjua Atuoli kutoka 254 ambaye anashikilia shirika la wafanyaji kazi duniani, ambapo juzi alitoa statement nyingine ambayo ilishangaza watu wengi sana, especially wale ambao ni vijana wa Gen Z. Na statement ambayo alitoa nikielezea kwa upana zaidi, alisema kwamba Wakenya sahihi palipofikia ni kwamba wanafaa washughulikiwe ili wasiweze kuwa na uhuru wa mitandao. Na kama tunavyojua Kenya ni nchi ambayo ni nchi huru, ama Kenya ni nchi ambayo iko na freedom of speech na freedom of media na freedom of publishing any news kwa national media na pamoja na media yoyote ile ambayo mtu yaitumia. Lakini huyu jamaa alienda mpaka time akagusa ya kwamba media zote za nchini Kenya, watu wote ambao wanatumia media, either wewe unatumia Facebook, YouTube, TikTok, mpaka akataja mpaka WhatsApp ambayo aliitaja na kusema kwamba inafaa ikuwe regulated in a way that amesema Wakenya wapunguziwe uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii, na akatoa sababu zake nne ambazo tutaka tuzisome hapa tuone ni gani ambayo ina maana na ni gani ambayo haina maana, ni gani ambayo inafaa ikuwe kama sababu ya kwamba Wakenya wapunguziwe uhuru wa kutumia mitandao ama Wakenya waachiliwe uhuru wao wa kutumia mitandao, kwa sababu najua hilo kuna sababu ambayo yeye imemtokea ama kuna sababu ambayo imemfanya akaleta ama akasema ama akaleta mada hiyo. So one of the point ambayo amesema inavuruga amani nchini. Yani mitandao inavuruga amani nchini kulingana na vile ambavyo inatumika, na akatoa moja ya sababu ni ile ya kwamba watu wanasambaza ama watu wanaongelelea vita mara kwa mara in a way that wanapanga demonstration, wanapanga maandamano ili watu waweze kuandamana nchini sababu either ya kiongozi ambaye hastahili ama kitu ambacho kimetokea ambacho wananchi wa Kenya hawakitaki, basi ule maandamano ama lile vurugu ambalo wanataka kupanga kuvuruga nchini sana sana huwa wanapanga ndani ya mitandao hii. Sasa amesema kwamba mitandao iweze kupunguzwa ule uhuru ambao wananchi wa Kenya wako nao kufikia sahihi. Point ya pili ambayo ameleta, amesema inapotosha jamii, ambayo hii point ameieleza kwenye TikTok kwa ujumla na kusema kwamba mfano ambao ameutoa ni wa TikTok ya kusema watu wanacheza wakiwa uchi, watu wanafanya mpaka ngono live kwenye TikTok bila kuwa na regulation yote vile, regulated yote vile kwenye TikTok, na kusema kwamba inaelimisha jamii vibaya, inatoa ile traditional ambayo jamii ya Kikenya ilikuwa iko nayo. Point nyingine ya tatu ambayo ameiweka, amesema inavunjisha heshima kwa viongozi, yani imekosesha viongozi heshima yao ambayo walikuwa wako nayo hapo awali. Hii ni ile baada ya kwamba tumeona vijana wa Gen Z wameweza kuchukua baadhi ya viongozi wa Kenya na kuweka kwenye majeneza ya sanduku kambe kama mtu amefariki, ama kumgeuza mtu kama kitoto, ama kumgeuza mtu kama yuko tuputupu vile, kumvilisha mwanamume ambaye ni kiongozi anavalishwa sidiria, anavalishwa chupi. Nafikiri tushaona picha kama hizo ambazo watu wengi sana wameweza kuzitumia ama kuzishughulikia nchini Kenya. Na pointi ya mwisho ya nne amesema usambazaji wa taarifa za kiongo. Hilo ni kweli kwa sababu there's a lot of false information ambayo sana sana media za Kenya ama hizi small media za Kenya za kina zinasambaza ujumbe ambao sio wa ukweli. Sitaki kuiweka in a way that ni kila media, lakini there are some medias ambao zinasambaza jumbe ambazo sio za uhakika, na mwisho wa siku ikija ikigundulika kwamba sio hakika, it's already late, labda watu wamechukua tayari action, kama ni vita watu wameanza kupigana, kama yani it's so dangerous kusambaza ujumbe ambao sio wa ukweli na hauna uhakika wowote. Sasa tuje kwa mpango mzima wa huyu Atuoli ya statement yake tusikilize, alafu turudi tena hapa.
Social media itawabidi mfupishe propaganda. Ni lazima mpende nchi hii. Msipopenda nchi hii, waajiri watahama, ama kama si hivyo, mtaanza kulimana. Mkianza kupigana, tunakuwa kama Sudan, tunakuwa kama Kongo. Kongo sasa huwezi kwenda kule Goma, huwezi kwenda hizo area zao za juu. Cities zingine zote zimetoka kwa serikali na nchi nyingine nyingi.
Ndugu zetu hapo Somalia karibu zaidi ya miaka, karibu miaka 60 tangu Siad Barre atoke, hawajaona kitu kinaitwa well organized government.
So nimejaribu kushuka kwenye comment kwenye ile video ambayo ameitoa, kwa sababu ilikuwa imeelekezwa kwenye Citizen National Television, ambapo watu wengi sana walimkashifu na kumwambia kwamba we mzee, time yako imeisha, achia vijana time yao wajiendeleshe.
Ha? Southern Sudan. Hata deputy president yuko ndani, amefungiwa ndani ya nyumba.
Sasa nakupa nafasi wewe ambaye unatazama KG Chipande hapo, udondoshe comment yako hapo chini uniambie, je, kulingana na vile ambavyo vijana wa Kenya wanatumia mitandao kwa sasa mwaka wa 2025, je, kuna ulazima wa kwamba hino mitandao sahihi inafaa ichunguzwe, ama kuna ulazima ya kwamba hino mitandao kufikia sahihi wananchi wanafaa wakatazwe kuitumia kwa sababu ina madhara ama ina mazuri?
Na hatutaki kwenda, we don't want to take that route. Na watu wa social media wanatuelekeza huko. Ha? Unajua sasa itabidi, na hatukutaka hivyo, itabidi tuulize serikali iregulate social media. Kama China wameregulate, TikTok ya China ni yao, sio hii yenu.
Ni kipi sahihi ambacho wanakiona?
Unaona mambo ya WhatsApp hakuna China, hakuna Dubai, hakuna Cuba, katika nchi zingine zote hakuna WhatsApp.
Je, waachiliwe waendelee kutumia wanavyojisikia ama wakatazwe baadhi ya mitandao inapotosha kiukweli? Uwanja ni wako. It's KG Chipande TV.
Na lazima tutauliza because ukifungua TikTok saa ingine, ndugu zetu hapo Somalia karibu zaidi ya miaka, karibu miaka 60 tangu Siad Barre atoke, hawajaona kitu kinaitwa well organized government.
Subscribe, like and share this.
Ha? Southern Sudan. Hata deputy president yuko ndani, amefungiwa ndani ya nyumba. Na hatutaki kwenda, we don't want to take that route. Na watu wa social media wanatuelekeza huko. Ha? Ni lazima, unajua sasa itabidi, na hatukutaka hivyo, itabidi tuulize serikali iregulate social media. Kama China wameregulate, TikTok ya China ni yao, sio hii yenu. Unaona mambo ya WhatsApp hakuna China, hakuna Dubai, hakuna Cuba, katika nchi zingine zote hakuna WhatsApp. Na lazima tutauliza because ukifungua TikTok saa ingine, na watoto wadogo wanajua kufungua hizi telephones. Ukiona mambo inafanyika kwa TikTok, sijui kama ni mimi naona peke yake. Unapata mama mzee, eh? Akitoka kwa bedroom anajidanganya ati ndio bwana yake amechelewa kuingia kwa bedroom, na anakuja vile alivyozaliwa, na mtoto anaangalia kitu kama hiyo. Social media must be regulated. Hiyo mimi nataka kuambia ukweli. Na sio hapo peke yake. Hata juzi mimi mwenyewe napiga picha kujulisha nyinyi, nawakilisha nyinyi huko ng'ambo, na baridi iko mingi nikiwa Geneva. Inanipiga, tunatoka kwa mkutano usiku, ukienda kwa hoteli unapata hoteli imefunga, unalala njaa. Zile mikutano za huko Ulaya. Naweka hiyo picha ndugu zangu wafanyikazi waone nyumbani ya kwamba wasijue nimekuja kuenjoy huko. Mwingine naye anatumia artificial intelligence. Sijui alitoa wapi kitanda, kitu kwa barabara, anageuza hiyo picha, nilikuwa natembea nikafika pahali nikalala. Unaona mambo ya social media. So ni lazima tuungane pamoja as much as we support artificial intelligence on economy and creation of employment, we must do something to regulate social media. Something must be done, and the time is now. China iko na watu karibu 1.4 billion. Hata nyinyi sio quarter ya hawa. Lakini wana regulate. Walisema hiyo ujinga haiwezi ingia kwa nchi, kwa watu yao. Haya, hapa everybody hates himself. Wale watu wanatumia social media, they hate even themselves. Because if you hate your country, you hate yourself. They hate leaders.